Hey guys, siku ya leo nitaonyesha jinsi ya ku save image for web. Inaposema save for web maana yake ni pale unapo save image yako and then inakuwa ina almost the same quality kama vile ulivyokuwa una edit, lakini inakuwa ni ndogo kwenye size. So ndogo kwenye size, advantage yake ni nini? Ni kwamba ukiupload kama Instagram au Facebook, mtu anapokuja kuifungua haichukui muda mrefu kuload ili mtu aweze kuiview na kuiona, kwa sababu the size inakuwa ndogo, lakini pia kuna compression ambazo zinafanyika zinasababisha isipoteze quality sana, lakini yet iwe kwenye size ndogo. Kwenye size ndogo namaanisha frame yake ile, lakini pia inamaanisha mfano megabytes zinakuwa ndogo. Kwa hiyo unaweza ukawa ulikuwa na image ambayo ungesave kama JPEG kawaida ingekuwa labda megabytes 15. Ukisave for web una end up with like labda MB 1 au 2 au hata kilobytes, and yet ukizicompare zile images unagundua kwamba quality haitofautiani sana. Kuna quality inapungua, lakini sio rahisi sana kuona kwamba imepungua quality. Kwa hiyo yeah, the way ambayo inafanyika hii ni kwenda kwenye file and then export. Hii ni kwa Adobe CC 2019. Nyingine nafikiri zinaweza zikawa ziko tofauti kidogo, lakini itakuwa hapa hapa kwenye file, export and then click save for web. Ukisha click save for web, kuna window itafunguka. Hiyo window iko kama hii hapa. Ikishafunguka kuna option hapa ambayo inakuambia maximum, very high, high, medium and low. So hizi zote zinakupa option ya kwamba image yako unataka isave kwenye quality ipi. So maximum itakuonyesha kwenye image kama hii hapa, and then very high ni hii hapa, and then I mean maximum ni hii hapa, and then medium ni ya chini, and then ya mwisho kabisa ni low. So if you choose low, ukiangalia vizuri utagundua kwamba hapa kwenye low quality imeshaanza kupotea kidogo, ukicompare hii na hii hapa mwanzo ni tofauti. So the best one ambao mimi huwa natumia ni maximum. Lakini pia ukumbuke ukichagua low ina maana unaweza save this image kwenye hiyo frame ndogo, lakini pia isichukue space kubwa, kwa ikawa kama kilobytes kadhaa. So kwa mimi huwa na prefer maximum, and then wanakuja hapa kwenye image size na highlight kwenye height. Kawaida Instagram wanachukua image ya kubwa kabisa ni 1350 ambao kwa width ya 1080. So I choose 1350 to 1080. Baada ya hapo na save, na kisha kwamba iko kwenye JPEG, sio hizi nyingine kama PNG, GIF na WBMP. So na click save and then allocate kwamba itakaa wapi, ipa jina if it's necessary, na save for web, and then ta click save. So just kuonyesha utofauti wake, naweza nikaenda file nikasema save as and then save kama JPEG, and then tukaangalie the difference. So this is a JPEG, and then I save kwenye the same folder, sema sorry, save, okay, sema JPEG, and then we have a JPEG hapa.
Maximum of course, then sema save. After that tunakuja kwenye folder ambayo ina zile image. So check this out, this is the JPEG file. Okay, and hii hapa ni ambayo nimesave for web. So okay, of course kwa YouTube unaweza usigundue tofauti, lakini kwa mimi hapa ninavyoangalia, sorry, naweza kunotice kwamba kuna tofauti, lakini ni kidogo sana. So the JPEG one iko much more sharp, and the one ambayo nimesave for web it's sharp, lakini ime drop kidogo, si sana, ambayo unaweza uka notice, especially kama unaenda kupost like kwenye website au kwenye Instagram account au Facebook au somewhere popote ambapo ni kwenye online. So kikubwa hapa advantage inayokuja ni kwamba ile ambayo ni JPEG currently ni MB 13 and ile ambayo ni save for web ni MB 1.3. So we've saved that much size, lakini hatujapata tofauti kubwa sana kwenye image ukiangalia vizuri, except hiyo kwamba kupoteza sharpness ambayo imepotea, lakini ni kidogo sana. So hivi ndivyo ambavyo unaweza kusave for web.